Ni taarifa njema ambayo tunawaletea mashabiki wa klabu ya Simba kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wanakisubiri kwa hamu kubwa kuweza kuhakikishiwa kwamba Feisal Salum Feitoto ataweza kusinya kandarasi na klabu ya Simba. That's why unaona leo kwanza kitu ambacho tulikiripoti kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana tumezungumza kwamba Feisal lazima acheze klabu ya Simba, na ndio maana unaona sasa leo kwanza kupitia Instagram wekundu wa Msimbazi Simba, ukiangalia wana watu wachache sana ambao wao wamewahi kuwa follow katika kurasa za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kama watu 100 hivi, na Feitoto pia ameonekana miongoni mwao. Kwa nini 70?
70.
Yes, kuelekea 100. Manake ukiangalia wastani huo ni kwamba Fei ameonekana ni mchezaji mwenye thamani zaidi ambaye anatakiwa na klabu ya Simba, na ndio maana umeona kwa nini hawajamfollow siku kadhaa zilizopita, kwa nini hawajamfollow misimu yote ambayo Fei tukizungumza kwa Tanzania ni moja ya wachezaji bora sana ambao wamewahi kuwika katika ardhi ya Tanzania, lakini sasa wamemfollow hii leo. Maana yake ni kwamba Simba lile dili la kuweza kumsaini Fei limekamilika kwa asilimia 100. Kwa nini 100? Tayari taarifa ambazo zimetufikia studioni zinaeleza yule mdhamini Jayrutty yeye ameweka mzigo mkubwa zaidi ambao haujapata kutokea. Tumezungumza kwa muda mrefu kwamba Simba inamwinda Fei katika mikono yote miwili kuweza kupata huduma yake, kwa sababu huyu ndio chaguo namba moja la Fadlu Davids, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sasa kuja kutua kwa Simba maana yake ni kwamba huyu Jayrutty ameweka mzigo na thamani ya fedha ambazo ameweka tuseme za Kitanzania ni shilingi bilioni 2.7, kitu ambacho kinaonekana kabisa ni wazi bilioni 2.7. Hakuna mchezaji yoyote ambaye amewahi kusajiliwa wa ndani kucheza katika klabu ya ndani. Hivi tulizungumza muda si mrefu hapa kwamba Clement Mzize klabu moja kutoka kule Qatar pia iliweka mzigo wa dola 300,000 ambazo ni sawa na bilioni 2.4 za Kitanzania. It means that sasa huyu Feisal Salum Feitoto maana yake kama ni bilioni 2.7 thamani yake inakuwa imezidi zaidi na wachezaji wengine. Kwa hiyo kwanza unakumbuka hivi karibuni pia huyu Jayrutty mwenyewe aliwathibitishia wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wanataka awafanyie nini, mchezaji gani ambaye wanamtaka aweze kuwapatia. Na mwanzoni ilielezwa kwamba pengine wangeweza kumsubiri Feisal katika dirisha lile kubwa la msimu unaokuja, ambapo pengine Fei atakuwa mchezaji huru kwa sababu kandarasi yake inakwenda kuhitimishwa katika msimu huu. Lakini yeye ameona matakwa makubwa ya Fadlu ni Feisal. Ukiangalia matakwa ya watu wa Simba ni Feisal. Lakini hivi karibuni tayari Simba imeweza kumpata Jonathan Sowah, striker hatari kabisa kutoka pale Singida Black Stars, ambaye naye ameenda kuongeza makali ya safu ya ushambuliaji. Kwa kama una mshambuliaji kama Jonathan Sowah, lazima uwe na kiungo mshambuliaji mpishi. Nani asiyejua quality ya Fei? Tazama kama unamweka kando Jean Charles Ahoua, alafu namba yake anaanza Feisal Salum Feitoto, alafu winga moja yupo Elie Mpanzu, alafu winga nyingine yupo Ibrahim Morris ambaye hivi karibuni nadhani leo jana Simba wamemtangaza huyu ni mchezaji ambaye sasa anakuja kuchukua nafasi za Kibu Denis. Kwa hiyo Simba kwanza inamfurahia, maanake jana tulivyokuwa tunafuatilia taarifa za chini inaonekana hata Mo mwenyewe Mo Dewji ameshika kichwa, amefurahia. Kwa nini yeye tupu tajiri namba moja Afrika Mashariki, manake ameridhika kwamba waliwaza wangeweza kupata huduma yake Fei katika msimu unaokuja, lakini Jayrutty ikasema hapana, kwa sababu mmeniamini, acha niwape furaha wekundu wa Msimbazi Simba. Bilioni 2.7 zimeenda kibindoni. Kwa hiyo sasa inaenda kuvunja kwamba Yanga itapata kiasi gani? Maana yake tukiangalia kandarasi ilikuwa inazungumza, na juzi tulizungumza pia na Zaka za kazi Thabiti Zakaria kwamba akasema kama klabu yoyote inamtaka Fei lazima kuna kiasi fulani cha fedha kiweze kutolewa. Kwa hiyo kwa bilioni 2.7 it means that ipo bilioni 1 ambayo itaenda kwa Young Africans, lakini malupulupu mengine yatabaki kwa Azam FC na mchezaji pia naye atapata fedha nyingine hapo katika mgao huo mkubwa.
Hauoni kana kwamba huenda kukawa na ugumu zaidi kwa sababu kocha Ibenge anamhitaji pia Feisal Salum?
Sasa mchezaji mwenyewe amechagua kucheza Simba. Yaani ukiangalia hata Thabiti Zakaria Kombo inaonekana kama kuna wakati anakuwa na anakasirika unapozidi kumhoji maswali kuhusiana na Fei, kwa sababu ni mchezaji ambaye kimipango Anatakiwa kuendelea kucheza Azam FC, kwa sababu hivi karibuni zilizungumzwa kwamba Ibenge mara baada ya kutua Azam FC amewaambia huyu ndio mchezaji ambaye anatakiwa acheze katika klabu hii, na kucheza kwake katika klabu hii Azam FC, maanake mipango ya klabu itaanzia kusukwa kwa Feisal Salum Feitoto. Lakini sasa Fadlu inaonekana naye pia ameingia mpakao, yani ameona kwamba huyu Fei ndio mchezaji lulu. Ukiitazama klabu ya Simba jinsi ambavyo inachezwa, inaunganishwa na viungo nyeti kwa sasa tunasema viungo biliani, lakini vile vile striker kule mbele unamuona Jonathan Sowah. Maana yake naanza kuiona Simba katika msimu ujao haitakuwa na mpinzani yoyote. Hata wa Yanga wanaozungumzwa siwezi kuona wakishindana na Simba katika msimu ujao.
Ina maana kwamba Jayrutty ameshirikiana na uongozi ili kulimaliza hili dili la Feisal
Ya, ameshirikiana na ndio maana unajua Jayrutty hawezi kukifanya kitu chochote bila kumuhusisha Mo Dewji. Kwa hiyo Jayrutty ili afanye mipango yake na mikakati yake ikamilike, lazima amuhusishe Mo Dewji. Kwa hiyo Feisal, kwanza ukianza kuona kufollow, yani Simba kumfollow mchezaji, hebu tazama kuna wachezaji wangapi bora katika ardhi ya Tanzania ambao wanafanya vizuri, lakini klabu ya Simba haijaweza kuwafollow. Kwa nini imfollow leo Feisal Salum Feitoto? Swali la kwanza. Lakini vile vile kwa nini Jayrutty juzi azungumze kuwapa uthibitisho watu wa Simba kwamba sasa kwa sababu tulikuwa tunategemea tutampata mchezaji bora mnayemtamani kwa misimu hii, dirisha lijalo atakuwa mchezaji huru, lakini akajipiga kifua akasema yeye ana uwezo wa kuwaletea mchezaji huyo katika msimu huu, na ndio maana unaona bilioni 2.7 zimewekwa kambani, na hivi tunavyozungumza sasa si hadithi tena, si habari tena, badala yake sasa ni wakati tu kuweza kumtangaza Fei akiwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Vipi kuhusu uhitaji wa huduma ya Feisal katika klabu ya Yanga? Huoni kwamba Yanga wanaweza wakalivurugia klabu ya Simba katika hili?
Haiwezi kwa sababu Yanga imezidiwa kila kitu mara hii. Nikizungumza kwenye uhalisia, tazama hata kumgombania Jonathan Sowah. Jonathan Sowah alikuwa anaenda Young Africans, lakini Simba kukosa ubingwa misimu minne mfululizo na kupokea kichapo mara tano mfululizo kutoka kwa Young Africans, manake kile kichapo kimewakera mashabiki, kimewakera uongozi. Kwa hiyo mwisho wa siku wameamua kuweka mzigo. Kwa hiyo ingekuwa nikutolee tu mfano ndugu mwandishi, Fei anatakiwa aende Yanga, lakini wakati huo Fei anatakiwa aende Simba. Hapa kuna Mo Dewji, hapa kuna GSM, yupi tajiri mkubwa zaidi? Maanake utagundua kwamba Mo Dewji ndio tajiri namba moja ya Tanzania, lakini wakati huo ameunganisha nguvu na Jayrutty. Kwa hiyo kwa 100% nguvu ya Mo Dewji inaenda kumzidi GSM, na ndio maana unaanza kuona Jayrutty ametia kamba humo humo, na mwisho wa siku tayari watu wa Simba waanze kufurahia tu kwa Feitoto.
kwa Feitoto. Eh?
Kwa Feitoto Msimbazi.
Kwa Feitoto Msimbazi.
Kwa hiyo zile taarifa za Zaka za kazi alizozungumza juzi, kwa mtazamo wake, tunamheshimu braza wetu. Unajua ukimgusa Feitoto unagusa kiungo mshambuliaji ambaye kila klabu itahitaji huduma yake. Lakini ukiangalia Fadlu, yani anaitazama Simba inacheza, ila anaanza kumuona mchezaji wa timu pinzani yupo katika klabu yake.
Ama Azam wamechungulia kwamba huenda wangekosa mapato endapo wangemwacha huru kuondoka msimu ujao.
Hapana. Unajua kingine, ndugu mwandishi, Azam FC na Simba sio maadui. Umeendelea vizuri? Ni marafiki ambao kuna wakati wanazungumza vitu vingi. Kwa hiyo kwenye kuzungumza kwao wameafikiana, kwa sababu unajua mpira sio vita. Mpira ni business, ni biashara. Na ndio maana unaona katika ushindani wa sasa wachezaji mpira wanalipwa zaidi kuliko wafanyakazi wa taasisi mbalimbali. Kama mchezaji anakula milioni 50 kwa mwezi, unaweza kuniambia ni mfanyakazi gani wa serikali anaweza kalipwa milioni 50 kwa mwezi? Maana yake utaona ni mshahara mkubwa, lakini mchezaji ambaye alishia darasa la saba, talent yake na mruhusu analipwa kiasi cha fedha. Kwa hiyo kwa sasa tuseme tu si habari tena kuhusu Fei, Fei ni Simba.
Kwa hiyo kocha Fadlu kwa hivi sasa apange mipango namna ya kuwatumia kati ya Jean Charles Ahoua na Feisal Salum ambao wote wanahudumu nafasi moja pia.
Kwa haraka, kwa namna ambavyo ukiona kwenye kikosi chako unacheza alafu ukamsikia kocha anasema namuhitaji namba 10 mwingine, it mean that wewe kuna majukumu yako huyatimizi kikamilifu effectively. Sasa ujio wa Feisal, it mean that kwamba Fadlu amejaribu kumsoma Jean Charles Ahoua anavyocheza, anavyonyumbulika, lakini vile vile pia akajaribu kumuona Fei anakuwa bora zaidi, na ndio maana akasema ngoja mpate Fei.
Au anamrejesha nyuma.
Naam.
Kucheza kiungo namba ya chini pale.
Mimi sioni hiyo. Mimi najaribu kuona tu kwamba moja kwa moja Fei anaanza, Jean Charles Ahoua anatokea benchi. Kumbuka hata katika mechi na za Stellenbosch za Afrika Kusini, zile mechi kuna watu walimlalamikia Jean Charles Ahoua, pamoja sasa hivi wanamtaja kuwa maybe atakuja kuwa MVP, lakini mchezaji sio kama ni mbaya, ila kwa quality yake huwezi kumfananisha na Fei. Fei sio Simba tu, akienda Azam kama Azam hivyo anaanza. Yanga Afrika alikuwa anamsubirisha pale Stephane Aziz Ki. Nani asiyejua quality ya Stephane Aziz Ki? Lakini Fei alikuwa anamsubirisha. Kwa hiyo hata kama Jean Charles Ahoua, tena Jean Charles Ahoua niseme tu bado anaya kujifunza mengi zaidi kwa Feisal.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.